Baada ya mchezo wa dabi kuahirishwa, mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Young Africans. Mambo vipi kaka?
Fresh inakuwaje sasa?
Safi, mzima wewe?
Namshukuru Mungu niko poa.
Kama shabiki wa Yanga mapema kabisa umefika uwanjani.
Ya, tumefika uwanjani ni mapema tu. Baadhi ya tetesi na watu wanasema kuwa mechi ya dabi leo itakuwepo na sijajua nini tatizo. Kuna kitu ambaye kuna matatizo ambayo yametokea jana usiku, baadhi ya timu ya Simba na walinzi wa Yanga. So timu ya Simba ilikuja kufanya mazoezi siku ya jana usiku, sijajua majira ya saa ngapi, watu ambaye wa viongozi wa Simba walinzi wa Yanga wakazuia pale kwenye gate. Inamaanisha unajua katika mambo ya Simba na Yanga, mambo ya dabi, kuna mambo ambayo yanafanyika. So unajua tena mwenyewe katika soka yetu ya Bongo.
Sasa taarifa hizi za kuahirishwa kwa mchezo wewe umezipokeaje kama shabiki wa Yanga?
Nimepokea leo inauma sana kutokana 100% nimetoka nyumbani kwangu, najua kuja kusherehekea ushindi. Kama kawaida yetu ni kibonde wetu, tunampiga kila tunapokutana naye. Sasa nimekuja nimekuta vitu ambavyo viko tofauti kwa kweli. Sijafarijika na moyo wangu na nafsi yangu, na moyo unaniuma, na kutokana na unajua kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani nimefunga. Kwa hiyo sina budi tena kurudi nyumbani, ibidi nikae mpaka nifuturu hapa hapa, nitafuta sehemu mzuri nikae ambaye nifuturu ili mradi, lakini leo inaniuma sana kutokana
Mapema sana lakini sasa hivi saa 8 hii.
saa 8, lakini jinsi mazungumzo wanazungumza kasi timu haiwezi ikaingia, na kutokana na matatizo na hali na hali ma TFF nayo waliongea kwa sababu Simba walipeleka barua ya matatizo hili na hili, na sijajua kinachoendelea kitu gani mpaka sasa hivi, sina moja wala mbili.
Mpaka hivi sasa umechanganyikiwa.
Nime yani sielewi hata moja, kutokana nimekuja na muku zangu najisikia ambaye siku ya leo tunakuja kama kawaida yetu, kwa sababu tushazoea Simba kumfunga 5. Sasa hivi kwa mfumo wa 5 haupo, kwa hiyo sasa hivi kuna mfumo wa 6. Kwa hiyo ina maana ameruka kiunzi, lakini tutamkamata siku ya mbele wakipanga tu, yani sehemu ya mbele nikikutana naye nampasua kama kawaida. Yeah.
Kwa Simba achomoki.
Achomoki, si unajua Yanga tuko vizuri dadangu, kwa sababu Yanga tunavyojua jinsi wanajua kujipanga, uongozi uko vizuri, benchi la ufundi liko vizuri, kocha ana uendelezo mzuri, baadhi ya wanachama wametulia wote, wana mazungumzo mazuri, matatizo yalikopo ya nyuma watashasuluhisha, matatizo iko safi, timu iko safi, haina matatizo yote, haina shaka yote timu ya Yanga.
Ndio.
Ndio.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba ninachoambia, uoga wao na viongozi wao na wachezaji wao na walimu wao, uoga wao utawaponza ambaye tutapokutana nao tena. Yaani siku ambayo itaupangwa tena hii dabi, yani tutapokutana naye tena, yani mvua yake hesabiki, kwa sababu una kisingizio majeruhi, majeruhi kitu gani bwana? Timu ishapangwa na uwezo ukaahirisha mechi leo hii. Watu wametoka mikoani huko, wamekodi magari kufika hapa Dar es Salaam, hapo tongea juzi, wamechukua mahoteli, wameishi, wamekaa hapo, wamelipa mahoteli, wana chakula, gharama kibao. Sasa mimi nataka niulize, je, zile gharama nani atazirudisha? Atazirudisha TFF? Atazirudisha Simba?
Unauliza.
Nauliza katika government ya Tanzania, soka letu la Bongo, kwa zile gharama walitumia wale washabiki kutoka mikoa na mbalimbali kufika hapa, kwa sababu wametumia gharama zao, wamekodi mabasi, wamekodi hoteli na vyakula, sasa hivi wanakula, na sijajua kitu gani kwa nani atakaolipa zile pesa mpaka sasa hivi.
Unaulizia pesa zenu mtazipataje sasa?
Unajua kutoka sisi tumetoka mbali, tunajua tunaishi mbali, tu tumekuja hapa tumegharamika, kwa sababu kama mimi naishi Senda hoteli pale, kama mimi naishi Senda hoteli na sijajua pesa yangu mimi nitaipata wapi, sijajua nitarudi vipi, kutokana mpaka sasa hivi nishachanganyikiwa. Kwa sababu nilikuwa nategemea ni kuna watu nikutana nao humo wanipatie pesa nauli ya kurudia, kwa sababu ni ambaye tuko pamoja, lakini mpaka sasa hivi sielewi kinachoendelea. Yani sielewi hata moja.
Mmechanganyikiwa wananchi.
Ya vibaya sana, kutokana unajua naipenda timu yangu na nimekuja kwa moyo mmoja kushangilia timu yangu. Nataka pointi 3, alama 3 kwa sehemu muhimu, lakini mpaka sasa hivi yani unaona kila mtu anaenda anarudi ajielewi, anaenda anarudi ajielewi, kutokana na formation isharibika na kitu kishakuwa tafalani, na sijajua kitu gani kilichoendelea mbele ya safari. Ndio.
Shukrani sana mwananchi.
Asante sana. Asante, shukrani sana.
Endelea kuzungumza na mashabiki wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba. Habari yako kaka?
Salama salama, mi niko poa.
Mzima wewe? Mapema na kuona umefika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini mechi imehairishwa. Kama mwana Simba umeipokeaje taarifa hii?
Mi taarifa hii nimepokea kwa masikitiko sana, Kwa sababu nilikuwa nimejiandaa kuiangalia timu yangu, lakini bahati mbaya tumeshindwa kuendelea na mchezo.
Ndio.
Kwa nimepokea kwa masikitiko, lakini sio kwa masikitiko sana, kwa sababu nikikumbuka nyuma huko hata pia Yanga ilishindwa kuleta timu kwa ajili ya haya haya. Kwa na mimi nimefurahi kwa sababu nimelipiza kisasi.
Ndio, wewe umefurahia leo mechi kuahirishwa?
Ndiyo, nimefurahia kwa sababu kile ambacho kipindi kile walituhumu na sisi saizi tumewatuhumu wao kwamba wametufanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo wewe umefurahia kabisa. Ndio umelipiza kisasi siku ya leo.
Ndiyo nimelipiza kisasi kwa sababu Simba na Yanga fulani kumfunga mtani. Sasa kila siku kama tunafungwa sisi itakuwa sio jambo zuri, na ndio maana kama timu leo haijaja mimi mwenyewe nimefurahia. Hey.
Mmeziepuka.
Ndiyo tumeziepuka kwa sababu tumeshaziona.
Mlichungulia leo.
Ndiyo tulichungulia leo. Kwa hiyo tumeshaziona na ndio maana tumeahirisha. Tuangalie.
Kwa hiyo mlikuwa mnatafuta sababu tu,
Hapana, sio kutafuta sababu.
Kumbe mmechungulia mkaziona umesema.
mlizichungulia mkaziona.
Sio kutafuta sababu. Huwezi kumzuia mtu kuingia kucheza, huwezi kumzuia. Kama wao wametuzuia, manake wao ndo hawajiamini, sisi tunajiamini. Wangetuacha na sisi tufanye mazoezi, afu mwisho wa siku leo tufanye tucheze mechi.
Lakini hapa hapa umesema mlishachungulia mkaziona.
Hapana.
Unayakana maneno yako.
Yawezekana nimezungumza, lakini hapana, sio kwamba tulichungulia tuliziona. Baada ya kutukatalia sisi kufanya mazoezi, na ndio maana tumeamua na sisi timu isiingie uwanjani.
Ndio. Unaamini baada ya tarehe nyingine ikishapangwa mtapata matokeo?
Mimi naamini timu yangu iko vizuri, mimi naamini Mungu atatusaidia tutapata matokeo.
Ndio. Ila kwa katika kitu kilichotokea siku hii ya leo, kama mashabiki una kipi cha kuzungumza ama kuna kipi cha kujifunza?
Asante. Mimi niwaombe mashabiki wa Simba wawe watulivu. Tutakapopata taarifa nyingine kwamba tarehe fulani tutacheza mechi, tuje kwa wingi kuangalia timu yetu.
Ndio.
Ndio.
Baadhi ya mashabiki wa Young Africans wanalalamika wamekula hasara.
Hasara gani waliokula wao?
Wametoka mbali, wamekata viingilio.
Itakiwa wao wawe wastaarabu, kwa sababu ustaarabu wenyewe sio wastaarabu, na ndio maana haya yametokea.
Shukrani sana.
Asante sana. Hapana, sio kutafuta sababu.
Kumbe mmechungulia mkaziona umesema.
Mlizichungulia mkaziona.
Sio kutafuta sababu. Huwezi kumzuia mtu kuingia kucheza, huwezi kumzuia. Kama wao wametuzuia, manake wao ndo hawajiamini, sisi tunajiamini. Wangetuacha na sisi tufanye mazoezi, afu mwisho wa siku leo tufanye tucheze mechi.
Lakini hapa hapa umesema mlishachungulia mkaziona.
Hapana.
Unayakana maneno yako.
Yawezekana nimezungumza, lakini hapana, sio kwamba tulichungulia tuliziona. Baada ya kutukatalia.